Njema mtazamaji, hujambo na karibu sana kwenye Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Asante sana kwa kuungana nasi ambapo kila siku ya Alhamisi tunaangazia makala au taarifa au mada ambayo inakuhusu wewe na kukuathiri wewe katika jamii, ambapo hii leo katika kipindi chetu tunataka kuangazia huntha. Sijui kama umewahi kuwasikia, kwa kimombo wanajulikana kama intersex, ambapo takwimu za sensa mwaka 2019 zilizochapishwa na shirika la takwimu nchini zilikadiria kwamba idadi ya huntha au intersex kwa kimombo waliojitokeza mwaka huo ni 1524, japo idadi hiyo inakadiriwa kuwa kubwa zaidi. Kaunti ya Nairobi iliandikisha idadi kubwa zaidi ya huntha waliojitokeza wakiwa 245. Kiambu ya pili kwa huntha 135 na Nakuru 95. Jamii ambayo kwa kipindi kirefu imetengwa kutokana na dhana potofu kuwahusu, wazazi wakiwaficha wanao kutokana na unyanyapaa, baadhi wakijitenga nao kwa kuwahusisha na mashoga na wasagaji, huku jamii nyingi zikiwatelekeza kwa kuwaona kama wanaoweza kuleta laana na mikosi. Kutokana na hali hii, shirika la kitaifa la kutetea haki za kibinadamu limeanzisha mchakato wa kubuni sheria inayotambua na kulinda haki za huntha nchini. Mswada tayari upo na harakati za kupokea maoni kutoka kwa wadau mbalimbali zinaendelea. Kujadili swala hili hii leo studioni, wageni wetu ni Laban Cheruiyot ambaye ni mkuu wa elimu kwa umma katika shirika la KNCHR. Vile vile tuko naye Agnes Anyango, mama ya mtoto huntha. Tuko naye Gloria Luhunga ambaye ni mtafiti msaidizi ambaye vile vile ni huntha, na baadaye tutakuwa naye Ryan Muiruri, mkurugenzi wa shirika la huntha nchini. Tutapokea maoni kutoka kwa wakazi wa Nairobi na Taita Taveta kupitia wanahabari wetu Chris Gisire na Hezron Kimari. Lakini kama kawaida, kwanza kabisa asanteni sana kwa kuja katika studio zetu, karibuni sana. Na upande wa pili kama kawaida tuko naye Rebecca Muiruri Mulure. Beki, mara ya kwanza ulisikia kuhusu huntha ilikuwa lini?
Zubeda, kwa kweli nikidhani nilikuwa labda nimemaliza kidato cha nne. Nilikuwa niko mzima kabisa, like niko an adult wanasema. Kwa hivyo sikusikia kitambo sana, ilikuwa wakati nimemaliza kidato cha nne nikiwa na bado lilikuwa jambo ambalo bado lilinikanganya sana. Maana sikuwa naelewa sana ni hali ya aina gani, nini husababisha. Ni swali ambalo lilinikanganya sana. Sijui wewe ulisikia kuhusu huntha ukitoshana vipi, Zubeda?
Unajua ni mjadala ambao ulikuwepo hata nyakati ambapo tulipokuwa shuleni, lakini wakati huo tulikuwa tukiambiwa kuhusu hermaphrodite. So sijui kama kuna tofauti kati ya hermaphrodite na intersex, kuna tofauti gani? Lakini ni swala ambalo lilikuwa kama mwiko kulijadili. Ilikuwa ni vigumu sana kusikia watu wameketi mahala pamoja kibarazani hivi wanajadili swala hili, lakini labda tulipokuwa tushaajiriwa sasa ndio tukaanza kuona kuna wale ambao wanajitokeza kuzungumzia, na kweli imekuwa kama mwiko kuzungumzia swala hili, na nafurahi kwamba kuna wengi ambao wanajitokeza kulizungumzia. Kabla tujazamia mengi zaidi, sijui upande wako umetuandalia nini?
Asante Zubeda. Upande wangu ningependa kuuliza tu watazamaji, unadhani nini husababisha mtoto kuzaliwa akiwa huntha? Kumbuka leo tunaongelea ni hamasa kuhusu mahuntha, na basi tungependa tukujua ni unadhani nini husababisha mtoto kuzaliwa akiwa huntha? Na pia swali lingine ambalo tunakuuliza pale ni unadhani ni jukumu la nani kuhamasisha umma kuhusu mahuntha? Ni jukumu la nani kuhamasisha umma kuhusu mahuntha, yani intersex? Utatutumia jumbe zako kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli kioo cha hoja, na pia kwenye jumbe fupi nambari ni 22155. Nambari hii haina malipo. Ukitumia jumbe zako nitaweza kuzisoma pale baadaye. Kumbuka leo ni hamasa kuhusu mahuntha. Tutoe zile myths wanasema. Myths nini? Tutoe zile dhana ambazo tumekuwa nazo na tuweze kujifunza kuhusu mahuntha hivi leo. Kwa hivyo uweza kututumia jumbe zako na nitaweza kuzisoma hapo baadaye, na pia kwenye mtandao wa Twitter. Zubeda.
Shukran sana. Bila shaka tungependa kusikia kutoka kwa Wakenya kuhusu uelewa wao kuhusu mahuntha ni kina nani, kwa sababu ulivyosema Beki, kuna taarifa potofu katika jamii kuwahusu mahuntha, wengi wakisema ni wale ambao tunasikia ni LGBTQ. Je, wana uhusiano wote? Tutakuwa tukijadili hayo na kwa mapana muda usio Mrefu. Lakini mwanahabari wetu Chris Gisire aliweza kutangamana na wakazi wa Nairobi kujaribu kusikia iwapo wanauelewa kuhusu mahuntha. Tupate maoni yao.
Intersex ninavyoelewa ni wale watu wana sehemu mbili, kama pande za uume, uke, zote kwa pamoja kwa mtu mmoja. Ama ninavyoweza sema kwamba ni maumbile, mtu anazaliwa hivyo, lakini sasa zaidi sijui, maanake mtu anazaliwa akiwa hivyo. Sasa kusema hiki kinachangia, kile kinachangia, siwezi sema juu sijui. Sema ukweli, wanafaa msaada, wanafaa kusaidiwa, kwa sababu ni mtu anakaa kama hajielewi na pia hataki mtu ajue. Sasa ile traumatize wanatembea nayo ndani ndani. Sasa mtu akiwa katika hali zile na akaenda penginepo hospitali wapi wapi, inafaa kwenda aangaliwe ni sehemu gani itamsaidia ili awe mtu, na pia ile kuwa kwamba anatengwa na jamii, hiyo pia ieleweshwe, huyu mtu hakupenda kuzaliwa hivyo.
Jinsia zote ni mwenye jinsia anajitambulisha kama mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanaume. Kinachosababisha haswa maybe ni kuna wale wanaozaliwa nayo wako nazo hizo sehemu zote mbili, na kuna wale ambao wanapokuwa kimaisha unapata pale kwa familia amelelewa na wana jinsia moja, so akiwa anaenda kushiriki nayo jinsia nyingine.
Intersex ni watu ambao wako na jinsia mbili. Yes, ambapo wako na jinsia ya kiume na jinsia ya kikike. Mi naweza sema zingine maybe ni maumbile na zingine pia ina depend na situations. Maybe mtu amepitia abusive relationship akaamua mtu mwenye anaweza fanya maybe a feel fiti ama mwenye anaweza elezea situation zake ni gender yenye anaelewana nayo. So zingine inaweza kuwa mtu amedevelop kulingana na ile environment yenye ameishi pia, so ina depend tu.
Intersex, I think there are people who have two variant sexual organs, something like that. I think in the Bills of Rights, human rights, it's enshrined in our constitution, in the 2010 constitution, the constitution recognizes them. And I think when you look at a human rights bill, we also have the right to life and all that. I think they form part of the people in the society. I really don't know the cause of the intersex, though what I've heard is rumors.
Na kweli kuna taarifa potofu. Umesikia pale mmoja amesema huenda umepitia dhulma, ukaamua kwamba sasa kuanzia leo acha uwe intersex. Na hapo ndio huo mjadala wa LGBTQ unaingia, kwa sababu wengi wanadhania LGBTQ ni yule ambaye unataka kuamua kuwa jinsia fulani na kujihusisha kimapenzi na jinsia fulani, labda kwamba ni jinsia ile yako, mwanamke kwa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume. Utafafanulia mengi zaidi, lakini nikutambulishe tena kwa wageni wangu. Kando yangu hapa tuko na Agnes Anyango ambaye ni mzazi wa mtoto Huntha. Asante sana kwa kuja katika studio zetu kutusimulia kisa chako na imekuwa vipi. Vile vile tuko naye Gloria Luhunga ambaye ni mtafiti katika ile kamati ya IPICC. Tutaelezwa zaidi na Cheruiyot kuihusu, ambaye vile vile ni Huntha. Asante sana kwa kuja katika studio zetu na kuzungumza hadharani kuhusu hali yako. Najua kwamba utawapa motisha wengi. Kiti kile unachokiona tutakuwa naye Ryan Muiruri ambaye ni mkurugenzi wa shirika ambalo linaleta pamoja mahuntha humu nchini, atakuwa akiungana nasi baadaye. Lakini vile vile tuko naye Laban Cheruiyot ambaye ni mkuu wa elimu kwa umma katika shirika la kutetea haki za kibinadamu la kitaifa KNCHR. Asante sana vile vile kwa kuja katika studio zetu.
Asante kwa kukaribisha.
Na labda nianze nawe Agnes, kama mama ya mtoto ambaye ni huntha, tusimulie kisa chako kwa ufupi.
Asante. Kukuwa mama wa mtoto huntha si rahisi, na ninamshukuru Mungu manake ningelijua nimembeba mtoto huntha singelibeba uzito huu, kwa sababu maisha ambayo niliyoyapitia na huyu mtoto yalinifanya kujijua mimi ni nani. Nilipomzaa mtoto huyu nilijivunia nimemzaa mtoto msichana, hadi nikamuita mamangu.
Nikamlea kama mtoto msichana, namvisha kama mtoto msichana, akafika 15, akaanza kujibadilisha mwenyewe sasa. Alikuwa anajua vibodosi, alikuwa anaweza weka hii nywele yako, alikuwa mwenyewe anajinunulia perfumes, nini hizo vitu zake. Lakini shida moja tu na niliyoiona na nikaona ni changamoto hadi kwangu, alikuwa anavaa bra. Manake mtoto akifika 15 anaanza kudevelop, mwili unakuwa tofauti. Mwili kukua tofauti, alibreak sauti yake ikabadilika, ikawa sasa hii sauti ni imeingia bass. Bass inaitwaje?
Ni sawa.
Sasa kuingia bass ikawa ni changamoto zaidi.
Naam, lakini kabla hata tufikie hapo, wakati ambapo alianza kukomaa hapa utotoni, ulipojifungua haukuelezwa na daktari kwamba mtoto wako yuko katika hali hii, yuko na hali hii alipozaliwa?
Nilipomzaa mtoto huyu, mama kawaida huwa anapeleka mtoto clinic, na kupeleka mtoto clinic, hizo ratili zetu zinakaa kibakuli, kakibeseni hivi. Unamvua mtoto wako nguo zote, unamlalisha pale. Sasa kumlalisha mtoto wangu pale kwenye hiyo ratili ya kupima kilo, uzito wake, naona wamama wanazingira hicho kibakuli. Daktari anawasongesha, lakini wanataka tu, anakazia jicho, kila mmoja amekazia jicho. Naye mtoto wangu saa zile amekaziwa jicho, mkojo ulikuwa unamtoka, anarusha mkojo. Sasa umenikazia jicho hivyo, mkojo utakukomesha. Nikimtoa hapo, kwanza kumvisha tena nguo vile alikuwa, najihisi nadondokwa na machozi. Sasa nilikuwa nauliza Mungu, mimi nimezaa mtoto wa aina gani?
Uliwahi ambia mtu yeyote wakati ulipojifungua kisha ukapata mtoto wako ni huntha? Ulijua hata mtoto wako ni huntha?
Sikujua.
Ulikuja kujua baadaye?
Sikujua, nilijua baadaye, na mama yangu mzazi ndiye alifanya nikajua nimemzaa mtoto huntha.
Ikakufanya ukahisi vipi?
Nilishikwa na hasira, nilie, nifanye aje, nishamzaa mtoto niko na yeye. Kwa ile kumpeleka clinic, daktari mmoja akaniambia, sasa ni kama alinimark, akaniambia ya kwamba toa mtoto nguo za juu na usimtoe za ndani, umwache na nepi peke yake.
Naam.
Wakati huo pampers hazikukua, tulikuwa tunafunga mtoto, na nilikuwa nafurahia manake nikiwa msafi mtu mama yeyote akiwa msafi alikuwa unaona ukianika nepi kamba 4 5 unajiona mimi niko mbele.
Naam. Naam.
Lakini kwa hiyo harakati ya kuanika, naanika na najiuliza, mimi mtoto wangu ni kijana ama ni msichana? Hivi nitajuaje? Na mama yangu alishainiambia huyu mtoto ni, kuna jina aliita hapo la Kiluya, sikuelewa.
Naam.
Nikiwa siku moja nimemtembelea, aliamka na mtoto wangu mapema ya asubuhi kwenda kumpeleka dawa ya kienyeji.
Naam.
Nakumbuka mama alikuwa anatembea kilomita 5. Mimi ameniacha, manake ataona sijui alikuwa anajihisi nitalia ama nitapiga kelele huko.
Naam.
Walikuwa wanamweka dawa, akikuja mtoto atalia mchana wote, na naambiwa usimfungue. Sasa imani ya mama ikawa hiyo dawa kienyeji itamsaidia mtoto
Apate jinsia moja.
apate jinsia moja.
Shikilia hapo tusikie kutoka kwa Gloria. Gloria, kisa chako ulipozaliwa ilikuwa vipi na ulikuja kujua, tusimulie tu kwa ufupi kwamba wewe ni huntha lini?
Nilipozaliwa mwaka 1995 kulikuwa na daktari wawili.
Sasa nilipozaliwa mama akauliza mimi ni mtoto wa kike ama wa kiume. Hakuambiwa. Daktari wakawaambia hata wao hawajui kama mimi mtoto wa kiume ama wa kike. Baba alipoitwa akaja, pia yeye hakuambiwa kama mimi ni mtoto wa kike ama wa kiume. Ikaonyesha kuwa hata madaktari hawajui jinsia yangu. Daktari mmoja akasema huyu mtoto ingelikuwa vyema afanyiwe upasuaji akiwa mdogo hivi kabla mizizi haijakomaa. Tuondoe ile sehemu ambayo itakuwa nyepesi kuondoa ya kiume. Daktari mwingine akasema la hasha, huyu mtoto aachwe akue mkubwa mpaka wakati jinsia itakayokuwa itadominate ionekane. Baba akakubaliana na mmoja, mama akakubaliana na mwingine. Kwa bahati nzuri sikufanyiwa huo upasuaji. Kwa nini? Wazazi pia hawakuwa na hizo pesa za kufanya upasuaji. Nikaitwa jina Gloria. Nikaanza kulelewa kama mtoto wa kike. Kwanza kulelewa kama mtoto wa kike, sikuwahi cheza na watoto wa kike hata kidogo. Nilikuwa najihusisha tu na watoto wa kiume, wavulana na kucheza michezo yao. Primary yote mpaka ile kutembea kama mvulana kila kitu, nikaanza kuitwa tomboy nikiwa tu shule ya primary. Naitwa tomboy. Hiyo ni changamoto ya primary. Kuingia sekondari, sasa hapa ndio changamoto zilianza kupanda. Maana bado sijajua mimi ni intersex wala huntha. Mimi nalijua tu kwetu kwa Kiluhya Kimaragoli jinsi tunavyoitwa. Sikuwa najua bado ili jina huntha. Nilipofika sekondari nilikuwa napenda bado kupiga mpira sana kuanzia primary. Secondary sasa kipaji kikakuja kabisa. Mimi kila kitu yangu ni kucheza mpira, kupiga mpira. Nilikuwa nachezea shule ya upili mpira. Kila nilikuwa nafunga bao, hakuna mtu alikuwa anaamini ile bao limefungwa na mtoto wa kike. Kila mtu alikuwa anaamini kuwa huyu ni mvulana ametengenezewa school ID ya kuja kuchezea hii shule, ndio inawiri kwenye michezo. So kuna wakati tulienda kucheza michezo kwa kiwanja fulani kule Vihiga. Nilipofunga bao wakasema hapana, hili bao lijafungwa na mtoto wa kike. Mpira ukasimamishwa, nikapelekwa chooni kuangaliwa kama mimi ni mtoto wa kiume ama wa kike. Kwa bahati nzuri sikuangaliwa, nilikataa. Tukarudi shuleni, mchezo ukaendelea, mimi sikuendelea. Vile tulirudi shuleni nikasema sitaendelea na mchezo tena, kwa maana ninaona ni kama haki zangu zinakiukwa.
Na kabla tuingie katika maisha yako ya ujana wakati ambapo ulikuwa sekondari, turudi pale nyuma. Uliwahi baada ya kuzaliwa unajihisi kwamba ni tofauti? Una ndugu wengine pale nyumbani, ulikuwa unajihisi uko tofauti au wazazi wako walikulelea kwa njia tofauti au ilikuwa vipi? Ulianza kuona utofauti lini? Darasa la tatu?
Nilipolelewa kwa hakika kulikuwa na utofauti, kwa maana kila nilikuwa naangalia dada zangu, ninayemfuata ni dadangu mkubwa, anayenifuata ni ndugu yangu na wengine. So kila nilikuwa naangalia dada yangu, tulikuwa tunaoga pamoja. Mama alikuwa ametuzoesha tunaoga pamoja, nimsugue mgongo, anisugue mgongo. So wakati mmoja tulipoenda kuoga, akaenda akaambia mama, mama, naona kuna utofauti na Gloria. Naona ako na kitu ambacho mimi sina. Anaelezea mama sasa. Mama akaona ni kama dadangu ameanza kujua mengi. Mama akasema kuanzia leo hivi kila mtu anaoga kivyake. Sasa unaona pia mimi naye nikicheza najiuliza mbona nacheza na watoto wa wasichana, nacheza tu na wavulana. Si ushikani hata kidogo na watoto wa kike. Najiuliza maswali, mbona niko tofauti? Alafu nikiwa primary nilikuwa naenda haja ndogo inabadilika. Nikienda nikojoe na hii, next nakojoa na hii. So nilikuwa nafanya utani nikiambia mama, mama, nilipoenda chooni asubuhi niliona mikojo ilitokea hii. Niliporudi mara ya pili na tatu nikaona ni hii. Sasa mama alikuwa pia naye na mawazo mingi, anajiuliza mbona mtoto wangu ako. Mimi mwenyewe nashindwa, mimi nafanya utani nikijua mimi ni mtoto, sijui kinachoendelea. Lakini yeye ako na maswali mingi anajiuliza, mimi pia nashindwa, inakuwaje?
Na uliwahi ambia watoto wa rika yako hali yako tofauti yako?
Hakuna.
Ulinyamaza tu?
Primary yote, secondary sikuwahi ambia mtu chochote mpaka nilipojigundua mimi ni huntha mwaka 2020 Januari, ndipo nilijua mimi ni intersex.
2020.
Yes. Hiyo mwaka ingine yote nilikuwa najua tu mimi tu ni kwa Kilu, kwa kwetu, yani tunavyoitwa nyumbani, nilikuwa najua tu hivyo.
Na una miaka mingapi sasa?
Sikuwa najua ile jina intersex.
Una miaka Una miaka mingapi?
28.
28.
Ndio.
Na ulijua 2020?
Yes.
Na iliwahi kutatiza ukaona kwamba mbona mimi nina jinsia mbili, inakuwa vipi? Au labda unafika rika fulani unataka kujihusisha kimapenzi, kuwa na uhusiano wa kimapenzi, kuwa na girlfriend au boyfriend, iliwahi kukufikia akilini na ilikuwa vipi?
Ndio, imewahi nifikia akilini kwa sababu nilipomaliza form 4 mwaka 2012 kidato cha 4, nilienda kufanya kazi ya nyumba. Nilipokuwa nafanya kazi ya nyumba Lang'ata Ngei One Estate, huyo mama alikuwa anafanyia kazi, alikuwa ananichunguza kila wakati. Na hiyo wakati nilikuwa navaa sketi na dresi tu, sikuwa navaa trouser wala kinyasa.
Naam.
So kila nilikuwa naendelea kukua, pia hiyo sehemu ya kiume inakuwa. So siku moja huyu mama akanichunguza, akaangalia, akaona kuna utofauti na Gloria. Kila nikiinama nafua ananichunguza, nikisimama napika ananichunguza tu.
Naam.
Mimi naye siku moja akaja tena na gazeti limeandikwa juu Huntha Embu kwa kimombo, sasa intersex ni Embu. Akanikalisha chini akaniambia kaa hapa, akaanza kunielezea, anasoma akitranslate into Kiswahili. Sasa mimi nikaanza kuona oh, so huyu mama ameanza kunijua mimi ni nani. Sasa uoga ukaniingia, nikaanza kusema akijua mimi ni hivi, na nilimwambia mimi ni msichana bwana, hata nitashikwa nipelekwe polisi, nipigwe hata niuawe.
Naam.
Nikatengeneza strategy haraka ya kumdanganya, nimeitwa nipelekwe shule, nipelekwe college. Juu alikuwa anajua nafanya kazi ya nyumba kutafuta pesa ya kujoin college. So nikamdanganya ninaenda kujoin college, ndio nikaacha hiyo kazi kwa uoga eti atajua mimi ni nani, nitawekwa polisi.
Naam.
Yeah.
Kisha baadaye ukaanza kazi biashara nyingine au ushikilie hapo kidogo kwanza tuje kwake Cheruiyot.
Asante. Yeah.
Utatusumulia mengi zaidi kuhusu hali ilivyo sasa na endapo umewahi kujihusisha na uhusiano wowote. Cheruiyot, Huntha ni nani?
Asante sana Zubeida kwa swali hilo. Huntha ni mtu ambaye amezaliwa akiwa katikati ya maumbile yake ni katikati ya mwanamume na mwanamke. Lakini hapo kuwa katikati inamaanisha kwamba wakati mtu anapozaliwa akiwa huntha, kuna aina nne ambayo ama four variations of an intersex person. Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba ile maumbile yake, jinsia yake, ile kwamba mwanamume ako na sehemu za siri za mwanamume na mwanamke ako na sehemu za siri za mwanamke. Unakuta kwamba ule mtu ambaye ni huntha anaweza kuwa na sehemu zote mbili, na mara nyingi utakuta ya kwamba hazifanyi kazi kwa usawa. Labda wengine wanaweza kuwa wanafanya kazi kwa usawa, wengine wanakuta kwamba sehemu moja iko more prominent kuliko nyingine. Hiyo ni variation ya kwanza. Variation nyingine inaitwa gonadal ama gonads. Tunaelewa ya kwamba wakati mwanamume ako na gonads, nayo ni the gonadal difference ya mwanaume ni kwamba mwanamume ako na reproductive organ ambayo ni testicles, lakini mwanamke ako na reproductive organ ambayo ni ovaries. Kwa hivyo unakuta kwamba mtu ambaye ni huntha labda anaweza kuwa na ovary moja na testis moja. Kwa hivyo hiyo ni variation nyingine ambayo inapatikana pia katika wale ambao ni huntha. Variation ya tatu ni ile inaitwa hormones. Mwanaume kwa kawaida mwanaume mtu ambaye amezaliwa ni wa kiume ako na inaitwa testosterone ya hormones zake. Yule ambaye ni mwanamke hormones zake ni estrogen. Lakini sasa yule ambaye ni huntha unaweza kukuta kwamba ako na estrogen kidogo, testosterone kidogo. Kwa hivyo again hiyo sasa inasababisha mambo, kwa mfano testosterone inaweza kusababisha mtu kuwa sauti kubadilika, inaweza ndio inasababisha mwanaume pia kupata ndevu na mambo kama haya. Lakini kwa vile yeye pia yuko na estrogen, basi utakuta pia labda ako na kimaumbile kwingine ambayo labda ambayo anaweza kuwa na hips, anaweza kuwa na breast development, na kwa sababu ako na zote mbili utakuta basi maumbile ya ule mtu yana kidogo yanatatanisha. Ukitaka kusema ni mwanamume si mwanamume, ukitaka kusema ni mwanamke si mwanamke. Na la mwisho ni ile inaitwa chromosomes. Chromosomes tunaelewa kwamba mwanamume ako na chromosomes ambayo inaitwa XY. Mwanamke ako na chromosomes ambayo inaitwa XX, na mara nyingi zinakuwa 46. Lakini kwa yule mtu ambaye ni intersex, Ama huntha anaweza kuwa na chromosomes 47. Anaweza kuwa na XXY ama YYX, ambayo si kawaida ya huwezi ukamweka kwamba ni mwanamume ambaye anakuwa na XY au mwanamke ambaye anakuwa XX. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba mtu ambaye ni huntha anakuwa ni mtu ambaye ako katikati ya kuwa mwanamume na kuwa mwanamke, lakini kwa ujumla kuna variations kama 46 ya wale huntha. Kwa hivyo hakuna, hawezi kuwa sawa. Labda kama vile nimeelezea hapo awali, sehemu hizo aina nne inaweza kuwa ni kwamba mambo ya hormones, mambo ya chromosomes, mambo ya gonads. Kwa hivyo hiyo mix, lakini utakuta kwamba kuna watafiti wamesema kuna aina 46 wa wale ambao ni intersex.
Naam. Kidogo, kwa sababu kuna mmoja alitaja pale kwamba mtu anaweza kuchagua kuwa intersex. Je, ni kweli mtu anaweza kuchagua kuwa intersex? Na kwa ufupi labda tofauti ya intersex na wale ambao tunawajua kama LGBTQ, tofauti ni gani?
Asante kwa swali hilo. Kwanza kabisa hali ya kuwa huntha au intersex ni hali ambayo ni ya kibiolojia, ni ya unazaliwa ukiwa hivyo na hauwezi ukakuwa na nafasi au fursa ya kuchagua kwamba mimi ningependa kuwa intersex.
Naam.
Kwa hivyo huwezi ukachagua. Lakini labda kubainisha wazi wazi baina ya intersex na LGBTQ ni kwamba wale ambao ni LGBTQ mara nyingi wao ndio wanaamua. Wao sasa ndio wanaweza wakachagua kwamba wanaweza kuwa na uhusiano na mwanamke ama mwanamume mwenzake.
Naam.
Kwa hivyo lakini kwa intersex ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, unazaliwa ukiwa hivyo, na ndio maana tumeona kwamba kuna variations nyingi. Kwa hivyo huwezi ukachagua variation hii ama variation ile.
Na tutarudi kwa sababu kuna maswali mengi ambayo yanajitokeza. Wengine wanauliza, je, huntha wanaweza kupata mimba, wanaweza kuoana, wanaweza kupata watoto? Na ndio swali ambalo Gloria atakuwa akitujibia muda usiokuwa mrefu. Lakini mam, nikurudishe nyuma kidogo, kisha utufikishe mahali ambapo ulikuwa umetueleza mtoto wako kisha sauti ikabadilika. Dawa za kienyeji alizokuwa akipakwa zilisaidia katika kubadilisha jinsia yake au zilimdhuru au zilikufanya ukachukua hatua gani?
Zubeda, dawa za kienyeji hazikumsaidia mtoto wangu hata. Manake alikuwa anaekwa inamchoma. Ni kama mtoto amekaa na diaper sana, alafu unapata uto rashes na tunakuwa twingi. Sasa niliona singe ng'ang'ana na mamangu, nimwache afanye vile angelifanya. Nilitafuta nauli nikakuja Nairobi.
Ulijihisi salama ukiwa Nairobi?
Nilijihisi salama sasa na nikaanza. Nilipopeleka mtoto kliniki hapa Nairobi, nikaona tena niko na uoga wa kumvua mtoto wangu nguo akiwa pale kwa kupimwa kilo.
Naam.
Daktari akaniambia ni nini mbaya, nikaanza kulia. Nilipoanza kudondokwa na machozi akaniambia tulia pale, tutaongea. Nilingoja watu wote waende ndio niweke mtoto mwenyewe. Nilijihisi tu sasa naweza, niko huru kumtoa mtoto wangu nguo nimweke pale apimwe kilo.
Na uoga huo ulitokana na vile ambavyo labda jamii ilikupokea au ni uoga wako binafsi unashindwa watu watachukulia vipi mtoto wako, au ni yale ambayo
Uoga huo uliniingia wakati nilianza kusikia sasa masikio ni kama jiwe linarushwa. Inarushwa na huku, linarushwa na huku, unashindwa kuistahimili. Kwanzia mtoto wangu awe mdogo, mimi sikuwahi kuwa na rafiki mama. Hivi ati tumekaa tunaongea tunacheka. Akili yangu mara mingi ilikuwa huyu mtoto. Watu wakaanza kumkataa, hata ukimpatia mtu ambebe, ananong'onezea mwenzake, huyo mtoto unajua anakuanga hivi na hivi. Lakini huyo daktari aliniongelesha, kuniongelesha, nikafunguka roho, nikaona sasa alikuwa kijana. Nikaona hata unajua ukienda kujifungua, pole sana daktari kama utasikia.
Wamama wanakuanga rafu, ukienda kujifungua na unasumbua, unapigwa, unazambwa makofi na mama mwenzako anakuongelesha tofauti. Pole, nimeomba msamaha kwa niaba ya daktari na nasi. Sasa nikafunguka roho kuambia huyu kijana.
Naam.
Huyu kijana pia yeye aliona kweli nahangaika, akaniandikia kajikaratasi tu kadogo niende Nazareth Hospital. Na hapo kumbuka, mimi ni jogo wa shamba, sijui town, sijui popote.
Naam.
Aliniandikia, akaniandikia stage, akaniandikia gari namba fulani itanielekeza, itanifikisha kwa gate ya Nazareth Hospital. Nikishuka niulize nataka daktari fulani. Ninashukuru kwa huyo kijana wa watu, alikuwa na roho ya utu kunielekeza. Yeye ndio sasa alinifungua, alifanya nikafunguka akili, kujua ya kwamba mimi si peke yangu. Nikaanza kwenda hiyo safari ya Nazareth, nikajipata tena nimetransferiwa, manake Nazareth ni mbali na mali tulikuwa tunaishi Gorogocho.
Naam. Ilikuwa ni kwa sababu alikuelekeza mtoto afanyiwe upasuaji.
Nika afanyiwe surgery hizo kila kitu.
Lakini alifanyiwa surgery baadaye.
Baadaye walini transfer Kenyatta, waliniandikia tena barua niende Kenyatta, ambapo pale Kenyatta nilipokelewa na daktari mwenye alikuwa anaitwa, sijawahi msahau tangu mwaka wa 1998, 98, 99.
Naam. Naam.
Alikuwa anaitwa Dr. Wanyoike. Mahali popote kama uko hai, hongera. Huyo daktari alijaribu alivyowezeshwa, kafanyiwa mtoto wangu kila kitu. Nilikuwa nimetengewa wakati siku yangu ya kwenda kliniki kumpeleka.
Naam.
Nilipompeleka akamweka, akamfanyiwa, wakati huo alikuwa anafanyiwa kitu kama ultrasound. Ikatoa uterus na ikatoa vile mheshimiwa amenena hapa, ikatoa hizi vitu zote.
So ndio ikajulikana kwamba jinsia yake ni gani.
Sasa nilisikia tu akiambiana mtoto wa huyu mama ako na malformation.
Naam.
Sasa nikajiuliza, na hii akili yangu na hii elimu yangu, sasa malformation.
Naam.
Nikajiweka meeting mwenyewe, najiuliza malformation. Sasa malformation ndio nini?
Na ma'am, nataka tuharakishe kidogo kwa sababu ya muda.
Na ni lugha gani?
Naam. Naam.
Wakamfanyia, akaandikiwa siku yake ya kwenda theater. Sasa vile walienda, nikampeleka theater. Siku yenye alipelekwa theater ndio aling'olewa moja, akabaki na moja. Na ile moja yenye walimng'oa Zubeda ndio ingelimsaidia siku ya leo. Wakamwacha na ile yenye hadi leo saa hii mwenyewe huwa ananiuliza, mbona ulikubali daktari anifanyie hivyo? Mimi sikujua, nilikuwa naona nasaidika.
Naam. Kwa hivyo sasa alitolewa ya kiume akabakishwa ya kike.
Alitolewa ya kiume akabakishwa ya kike, na saa hii hormones zake ni za kiume.
Haya, shikilia hapo mtazamaji, unapoyatafakari hayo, tuingie madukani. Tutakuwa tukirudi muda usio mrefu. Tunakushirikisha mitandaoni tukikuuliza wewe binafsi unafahamu huntha huwa watu wa aina gani, nini ambacho kinasababisha na ni jukumu la nani kuweza kuhamasisha umma kuhusu huntha. Ya? Tueleze mengi zaidi, tutakuwa tukijadili tutakaporudi kutoka mapumzikoni, na kusihi usiende mbali.